Sababu ya pili itakomfanya mwanaume akuchoke haraka ni kukosa ukuaji wako binafsi, ama hakuna ule ukuaji wako binafsi. Ukuaji wako binafsi ni katika mabadiliko yako. Wewe unakuwa ni yule yule katika miaka yote, yule yule ombaomba, yule yule usiovaa vizuri, yule yule usiojipenda, yule yule usioona thamani yako, yule yule king'ang'a. Yaani unakuwa yule yule, hakuna ukuaji, hakuna mabadiliko. It's okay, tunapitia katika vipindi vigumu wakati mwingine, lakini kuwe na utaratibu wa kukua kwako na mabadiliko yako. Hauna kazi, lakini miaka 3 bado hauna kazi tu, hautafuti kazi tu, hauna mabadiliko yoyote. Yaani mwanaume unaweza kushangaa na kuacha leo, mnagombana, baada ya miaka akikurudia wewe ndio yule yule wa mwaka juzi. Mwanaume anakuwa na wewe miaka 3 bado anakuona ndio yule yule wa miaka yote. No, ifike hatua unakuwa katika namna ya ukuaji wako binafsi. Ulikuwa unashindwa kumsaidia mwanaume katika baadhi ya activities zake au katika kazi zake, inafika hatua unajifunza kuhusiana na anachokifanya, then unaanza kuongeza value, unaanza kuongeza thamani katika kitu anachokifanya. Wakati mwingine sio lazima hata wewe ufanye kazi, wakati mwingine ni kwamba hata ile thamani unayoongeza katika kazi yake. Umefika kwake umeona yeye ni mshauri kama mimi pengine. Unaanza kumsoma, okay, huyu anapitia changamoto gani katika ushauri wake, vitu gani anavyohitaji katika ushauri wake. Then ukuaji wako hauwi katika wewe tu, bali ukuaji wako unaweza kukua katika namna ya mwenzako. Okay, mimi nitakuwa namsaidia kumshoot. Okay, mimi nitakuwa namsaidia kumwandikia script. Okay, mimi nitakuwa namsaidia kwa kama location manager ama manager wake wa vipindi ama msambazaji wa vipindi vyake. Yaani ongeza thamani katika mabadiliko yako, usiwe ndo yule yule msikilizaji tu, anachofanya mume wako ukijui, miaka 10 hujajifunza anachokifanya mume wako, yani hauongezeki. Kazi hauna, wewe miaka 10 unaombaomba wewe, miaka inaenda bado unaomba ila vocha, kila yani bado you are not growing, my friends. Sasa ukuaji binafsi unamfanya mwanaume pia akuone wewe kama mzigo. Sasa ifike hatua uanze kujitathmini. Wewe wa mwaka wa leo ama wa mwaka juzi ndio yule yule wa mwaka leo? Kama wewe wa miaka 3 iliyopita mpaka leo uko hivyo hivyo, inaweza ikawa ni moja ya sababu mwanaume wako akuchoka. Anaona kama ni mzigo, haoni ukuaji wako binafsi, haoni mabadiliko yako. Kwa hiyo inamtisha mwanaume kuona mbona huyu nilikuwa naye kama sioni impact yake. Na ukizingatia wanaume wanazurura huku na huku, wanaonana na watu wengi, wanaona marafiki zao jinsi wanavyoishi na wapenzi wao, wanaona dunia inapoelekea, lakini anakuona wewe haupo kabisa katika utandawazi, haupo kabisa katika future ya dunia inapoelekea. Kwa hiyo lazima utazame ukuaji wako binafsi pia, mwanaume aone thamani yako katika namna ya mabadiliko yako. Sawa eh? Ulikuwa ni uko very local, jitahidi kadri ya miaka inavyozidi kwenda upandishe viwango vyako, uwe sasa wa kimataifa, sio local.